Nazungumzia mwalimu ambaye ana kombe la shirikisho barani Afrika, fainali anawafunga Young Africans, lakini kana kwamba itoshi, Super Cup 2023 anachukua mbele ya Ahli akiwa kocha USM Alger
Oh yeah.
Na Super Cup mbili, 22 alikuwa akiwa na Berkane, alafu 23 kwa sababu baada ya kuondoka Ibenge akachukua hii timu akawapa Super Cup, lakini baadaye ndo akaenda USM Alger.
na Super Cup mbili. Unaweza kaona wasifu wake huo unajieleza vizuri kabisa katika namna ambayo inakupa picha nyingi sana, sio tu kwa klabu ya Simba lakini pia uelekeo wa mpira wetu katika ngazi ya klabu, kwamba leo hii mwalimu ambaye amechukua kombe la shirikisho yupo katika ardhi ya Tanzania akifundisha
Alafu current, sio miaka ya nyuma, current.
Juzi tu hapo.
yes, juzi tu hapo, ambaye pia Super Cup ya Afrika pia yupo katika ardhi ya Tanzania. Kuhusu swala la kumwingilia au kutokumwingilia, naomba nisitoe comment yoyote, nibaki kimya.
Ubaki kimya. Tusubiri matokeo baada ya
Inahitaji muda kidogo.
Nibaki kimya, lakini ni heshimu alichokisema mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, kwa maana ya yeye ameweka mazingira yawe salama kwa klabu kwa ujumla wake, kwa sababu minong'ono ni mingi kwamba utaratibu ama tabia, niseme tabia, maana sio utaratibu, tabia
Tabia ya club zetu hizi.
ya klabu zetu mathalan Simba wenyewe wamezungumza, yale yanazungumzwa mengi kwamba viongozi na nini na nini na nini, lakini yeye kama mtendaji wa shughuli za kila siku za anasema kwamba kocha kaachiwa uhuru wa kuamua namna ambavyo timu yake anataka iende katika masuala ya kiufundi. Maka unakumbuka moja kati ya kauli ambazo bwana Robert alikutana nazo. Robert alikutana nazo kauli za kwamba wewe uingie kwenye mifumo ya wachezaji.
Ya wachezaji.
Oh, ni kauli hizo ambazo ndio maana leo hii unamwona mtendaji mkuu Masa, nisikilize, ndio maana unamwona mtendaji mkuu anaweka hilo sawa, maana kauli hizo
Nakuelewa. Mapema.
Zipo.
zipo. Umeona bwana Robert alikutana
Ndio maana yake Okra, Austin Okra.
Katika mmoja kati yao alilalamika, alisema viongozi wa, yaani mwalimu anapangiwa na viongozi pamoja, wenyewe walikanusha kwa asilimia kubwa sana, lakini watu wanasema lisemalo lipo, minong'ono
Yeah.
kama lipo yes.
ipo.
Ndio maana Eric akasema kwamba hapo inabidi yeye aruke.
Mimi sitaki nizungumzie hilo, lakini namsifu tu kwa maana mtendaji mkuu kuliweka hilo sawa kwa wanachama pamoja na wale wote ambao wamezunguka klabu ya Simba kwamba mradi kakabidhiwa Abdelrahim Benchika, sawa, yeye atahukumiwa kwa kile ambacho kipo kwa makubaliano ya management ya Simba pamoja na yeye.
Oh yeah. Bado Benchika. Ya pande zote mbili. Yes.
Lakini kwa kocha wa aina ya Benchika, kwa sisi ambao tunafuatilia mpira barani Afrika, ni walimu ambao unahitaji kumpa nguvu ya kusimamia katika kila jambo la kiufundi ambalo linamhusu yeye.
Yeah. Oh yeah.
Mengine yawepo ya mashauriano kwa maana yake yeye na daraja la uongozi, kama hapa katikati atakuwepo labda ndio hivyo CEO, labda kuna mtu wa ufundi atakuwepo. Lengo ni nini? Kwa sababu mwalimu huyu ambaye currently tunazungumza ana medali ya CAF Confederation pamoja na Super Cup. Maana yake ni mwalimu ambaye anaweza akafanya mambo makubwa endapo anaamua eneo la kiufundi yeye alitawale vipi.
Oh yeah. Sure.
Kwa hiyo ni wakati ambao pia mashabiki wawe wavumilivu, maana tunazungumzaga haya kwa vizuri kabisa na kwa angalizo kwamba matokeo huwa yanatengenezwa,
Angalizo, yes. Mchakato.
Yeah.
matokeo huwa yanatengenezwa, sio buba ya kwamba wewe ukiamka asubuhi basi unaenda kushinda kule makilikili magoli 6-0.
Sio buba. Haiwezekani.
Yaani kuna namna ya kuweza kutengeneza matokeo.
Haiwezekani. Matokeo, yes.
Komi yangu ni hayo, lakini kingine Benchika akumbuke kwamba mechi yake ya kwanza ni dhidi ya
Jwaneng Galaxy. We, hatari.
Uwakilishi wetu ngazi ya klabu unabeba pia taswira ya nchi. Benchika na kundi lake la Simba Sports Club liende likadhihirishe kwamba Bongo Flava, muziki wa Tanzania ni bora kuliko makilikili.
Oh yeah. Hatari, kweli.
Bongo Flava na muziki wa Tanzania ni bora kuliko makilikili.
Kuliko makilikili.
Kwa hiyo yeye kama atachukua wa klabu ya Yanga.
Okay.
Mwisho wa siku yeah, of course, kila heri katika michezo ya kimataifa pamoja na klabu ya Yanga.
Kila la heri. Okay.
Mwisho wa siku yeah, of course, kila heri katika michezo ya kimataifa pamoja na ushindani.
Kila la heri.